It do what it does, beautiful people. Hii ni Manyotanyota Fulani. Sema kwetu wanajulikana, labda kwenu ndio wajulikane. Kwetu wana majina. Every person knows them. Sema kwenu tu ndio wajulikana. My good name is Presenter Maridadi Gaga Dave, na hii ni Shanzu TV. Kama kawa, hii ni Manyotanyota Fulani, kipindi ambacho tuna feature in superstars, rising stars. Haja makasi leo, kesho utakuwa majina makubwa mazee. Believe me. Na leo tunafanya interview ya kipekee, manake leo tunafanya na mwanadada, the first female artist from Shanzu mazee. Haijaitokea. So we appreciate. Labda waambie watazamaji wetu wa Shanzu TV. What's your name?
Mimi naitwa Stacy Bookers.
Stacy Bookers. Wabuku nini, wabukua vitabu. Unajua hiyo Bookers ni inatokana na kitabu, si ndio? Ama ni inatokana na nini Bookers?
Mistari.
Mistari.
Mistari. Sana kuandika mistari.
Mistari kibao yani imejaa kwenye kitabu yani. Noma sana. Hey, cheki. Wajua watu wanafaa wa believe kwa wewe ni kweli una mistari yani. Chapa mistari hapa ili washangaze ya jamaa wa Manyotanyota Fulani na Shanzu TV kwa ujumla. Twende nalo. Chapa mistari.
Mbona ukiniambia kama naomba kuchapa mistari?
Uweza ipiga mistari, chapa mistari washangaze hawa watazamaji. Ah, wajui kuwa hapa kuna nyota. Twende nalo.
Yo my wela wela subscribe.
Mali. Kwa jamaa kuwakumbusha kwamba shule bora, shule amazing, shule ambayo ni fresh sasa ni Shanzu Better Life Secondary School. Cheki kuna ofa baba. Form 3 na grade 10. Alafu mwanangu ukifika pale admission bure, uniform bure, vitabu bure. Unajua nini ndio pesa? Fees peke yake. Sasa jamani, fanyeni fanyeni mfike pale Shanzu Better Life. Tuko kwenye hiyo barabara ya Maita hiyo, kwenye hiyo kona ya kwenda Bush. Shanzu Better Life, msingi bora na elimu bora. Je, freestyle basi hapo ili watazamaji wa Shanzu TV wakupatie rating. Waseme wewe ni nyota ama ni vitu vingine. Twende nalo.
The darker the berry, the sweeter the juice. Some melanin popping up somebody meals. I take what's mine, I break the rules. I grind every day, I pay my dues. Rap-pa-pa-pa-pa-pa, this is news. Vibe killer na madadi Angie. I'm the realest, you all ain't ready for me, nigga. Back of body energy ain't for me. Before you, I was already me. No time for drama, napenda my treat. I'm a papa's daughter, I here for the streets. Mashada napiga juu napenda greens. Body.
Noma sana. Bwana mtasema hapo katika comment section mnampatia asilimia ngapi Stacy Bookers, the first female artist from Shanzu mazee. Hii haijawahi tokea kabisa. Huyu mtoto wa kike ni mbaya sana. Tuambie hapo katika comment section unampatia asilimia ngapi? Moving forward, tumeona kwamba marapa wa kike yani ni adimu sana kupatikana katika ukanda wa pwani. Unadhani kipi kinafanya mpaka si wengi ambao wana ujasiri kama wako kusema kwamba bana, mimi ni mwanamuziki na mimi ni mwanamuziki wa kike, nacheki najivunia? Kitu gani kinafanya wasijitokeze?
Wela wela, subscribe. Sijajua juu hata mimi pia ni kama nimechukua time kujitokeza.
Labda any advice basi waweza waambia hao ambao bado wanajificha ficha, maanake wewe ushajitokeza.
Itabidi wamejitokeza juu kama if that's what they want to do, and wako na passion, wanataka kufanya music. Ni mzuri kuanza mapema. Ndio cause kuna vitu mengi zenye bado pia as an upcoming artist sijajua, but sasa ningekuwa nimeanza mapema usikii ningekuwa nilizada zote, but yeah.
Alafu rapa gani wewe hapa pwani ama labda Kenya kwa ujumla unasema kwamba huyo rapa wa kike bwana anafanya vizuri?
Hapa Kenya.
Rapa wa kike yupi wewe? Mali. Kwa jamaa kuwakumbusha kwamba shule bora, shule amazing, shule ambayo ni fresh sasa ni Shanzu Better Life Secondary School. Cheki kuna ofa baba. Form 3 na grade 10. Alafu mwanangu ukifika pale admission bure, uniform bure, vitabu bure. Unajua nini ndio pesa? Fees peke yake. Sasa jamani, fanyeni fanyeni mfike pale Shanzu Better Life. Tuko kwenye hiyo barabara ya Maita hiyo, kwenye hiyo kona ya kwenda Bush. Shanzu Better Life, msingi bora na elimu bora. Sasa Stacy Bookers,
Yeah.
labda kwa wanamuziki wa kisichana Maanake unajua wanamuziki wa kisichana mko wadimu wadimu sana.
Ah.
Wale wanamuziki wa kisichana ambao kwenye game tayari wapo, ujumbe ambao waweza wapatia sasa waweza kwa ujumbe gani?
Wenye wako kwenye game tayari.
Eh, wale ambao wako kwenye game tayari.
Wenye kwenye game wa keep up tu yani.
Wa keep up, eh?
Na waendelee tu kujiamini kwa sababu the moment you stop, it will stop.
It will stop, si ndio? Kuendelea ni muhimu.
Ah.
Eh, labda nikuulize, una mpenzi?
Ah.
Mpenzi unaye?
Ah, no.
So mpenzi wako katika muziki wako yacheza part gani?
Huyu mpenzi wangu tu ni mimi.
Yeah. Ah, hauna mpenzi yani?
Eh, lakini najipenda. So
Lakini mpenzi unaye lakini?
Ah ah.
You're not dating.
I'm not dating.
You're not dating, you are single.
I am very single.
Ah, bwana, and you're not searching.
I'm not searching.
Ah, mwasikia jamaa, mtoto wa kike kweli yuko single lakini msimsumbue jamaa. Hatafuti mtu. Wasikia? Amesema mpenzi ni yeye mwenyewe tayari. E bwana, basi cheki. Hii ni Manyotanyota Fulani na kama kawa kama dawa tunakuwa na mtoto wa kike ama mtoto wa kiume ambaye ni upcoming star, yani muda sio mrefu huyu mtu anaweza kuwa banga banga la star Kenya na ulimwenguni kwa ujumla. Bwana, this is your puppy presenter Madari Gaga Dave. Ah, until next time mazee. Let's see you. Alafu unajua nani nyuma ya kamera? Mtu baya, director Fondo. Salute you, salute you, salute you. Big up. Bwana, mkiona picha picha kalikali hivi fresh fresh za kupendeza maangle ni huyo jamaa. Shukran. See you.
Wela wela, subscribe to the YouTube channel Shanzu TV and all that type shit.
Mali. Kwa jamaa, kuwakumbusha kwamba shule bora, shule amazing, shule ambayo ni fresh sasa ni Shanzu Better Life Secondary School. Cheki kuna ofa baba eh. Form 3 na grade 10. Alafu mwanangu ukifika pale admission bure, uniform bure, vitabu bure. Unajua nini ndo pesa? Fees peke yake. Sasa jamani, fanyeni fanyeni mfike pale Shanzu Better Life. Tuko kwenye hiyo barabara ya Maita hiyo, kwenye hiyo kona ya kwenda Bush. Shanzu Better Life, msingi bora na elimu bora.